Naitwa Dolphin Kerubo na mtoto anaitwa Hansel Michael. Nilipigiwa simu asubuhi, sijui saa 6, sijui saa ngapi, nikaambiwa nikimbie Bosongo na anaitwa Sister Matilda, ni head teacher kwa hiyo shule. Nikamuuliza kuna nini, mtoto ni mgonjwa, hakunieleza, akaniambia kimbia. Nikafika katikati akanipigia hujafika, nikamwambia kwani kuna nini? Kufika huko akaniambia nikae, mtoto anashughulikiwa. Nikakaa kidogo, nisikukaa, nikasema nataka nione mtoto akishughulikiwa. Nikaingia kwa room next, hakukuwa na mtu. Nikaingia kwa room next, hakuna mtu. Nikaingia room ya tatu, hakuna mtu. Ananiambia ati mtoto anashughulikiwa, weka. Nikasema hapana, mniambie nenda na mtoto wangu. Nikaenda next, nikaonyesha mtoto wangu amelala. Hata alikufa akaandikwa jina kitambo. Ananiambia eti alicollapse akaanguka kwa shule akakufa. Sasa sijui alikuwa mgonjwa. Nimeongea na yeye like 3 days ago. Mwalimu alinipigia, alikuwa anataka graph book. Nikatuma pesa, mtoto akaniambia ako sawa. Kwa mtoto ameniambia mtoto ni mgonjwa. Sasa sijui. Sema hataki kwenda shule, wanachapwa vibaya, wanapigwa vibaya. Akalia akifungua second term, nikamwambia mtoto vumilia, next year nitakutoa. Akaniambia mami, hiyo shule hapana. Nikamwambia ni nini? Akasema ukiuliza nitauawa. Sasa hakuniambia. Lakini alikuwa analia sana, hataki kuenda hiyo shule.
Ako grade?
Grade 7.
Kwa majina mimi naitwa Moses Nyakoni, ambaye amefiwa ni rafiki yangu na ni relative yangu, na tunaimba na yeye katika huduma wa muziki. Tumekuja kushuhudia mtoto wake ambaye aliambiwa amefariki. Na tulipofika hapa hospitali ya Bosongo, tumeitwa na wale ambao wanasimamia mashule, Ministry of Education. Lile ambalo wamelitafuta kutoka kwa shule kuja kutuambia ni kwamba mtoto alikuwa vizuri, mtoto akakula breakfast vizuri, akafanya mtihani, alikuwa anaenda kuserve tea break. Hapo ndipo alianguka, watoto wenzake wakamshikilia na wakampeleka kwa matron wa shule. Kutoka hapo matron alimrefer kwenda kwa hospitali inayoitwa Olive, sijui ni Olive, Mount Olive. From there wale walisema hawatawezana, wakampeleka hapa Bosongo. Na hapa Bosongo alifikishwa, hatujui kwamba alifikishwa akiwa amekufa ama alikuwa anashughulikiwa, kwa sababu ripoti ambayo mama yake anasema aliitwa akaambiwa mtoto ni mgonjwa anashughulikiwa. Baadaye ndio tukapata information kwamba mtoto ameaga. Ya, hiyo ndio tumeambiwa. So wao wanasema kwamba postmortem ikifanywa ndio watashughulikia, waangalie kwamba mtoto alikufa akiwa ameanguka huko shule ama alikufia akiwa hospitali ya Olive ama alikufa akiwa hapa. Hiyo ndio ripoti hao wametupea. Yeah.
Kebekere rogoro.
So we get that information before tuende huko. No relatives ndio wameanza. Kindly kama tunaweza.